Iran inasema kwamba Marekani inawataka waachane na mpango wa uzalishaji wa makombora ya masafa marefu, lakini kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mamlaka nchini Iran, wanasema kwamba haya ni madai ya kipuuzi yanayotolewa na Marekani. Iran imetaja kuwa madai ya kipuuzi ya Marekani kuhusu ustawi wake katika sekta ya makombora, ikielezea mpango huo kuwa wa kujihami dhidi ya mashambulizi ya Marekani na Israel. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Iran, Esmail Baghaei, akizungumza na waandishi wa habari mnamo Jumatano, ameashiria matamshi ya waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio hivi karibuni akisema kuwa kauli zake ni za kipuuzi. Msemaji huyo amesema kuwa Washington haina haki ya kutoa maoni kuhusu uwezo wa kujihami wa taifa linaloamua kulinda uhuru wake kwa gharama yoyote ile. Ameongeza kuwa mpango wa makombora ni njia ya Iran kusimama kidete dhidi ya ulafi, ukatili na mashambulizi ya madola ya kigeni kama vile Marekani na utawala wa Israel. Hata hivyo, amesema kwamba katika kipindi cha vita vya siku 12 isingekuwa makombora mazito walioyatumia katika wakati wa siku hizo 12, pengine Iran ingekuwa vifusi kama ilivyo Gaza na maeneo mengine yaliyoshambuliwa na Israel. Lakini kwa kutumia makombora hayo, Marekani ilitangaza kusimamishwa kwa vita hivyo kutokana na namna ambavyo imekuwa ikishambulia maeneo mengi huko nchini Israel, na kwamba Israel ilikuwa inazidi kuharibiwa zaidi na makombora ya Iran. Kauli hiyo inafanana na ile iliyotolewa na Ali Larijani, katibu wa Baraza Kuu la Usalama wa Taifa la Iran, ambaye amesema kuwa takwa la Marekani la kutaka vikwazo dhidi ya mpango wa makombora wa Iran ni takwa ambalo litakatisha mazungumzo yoyote. Wakati wa ziara yake ya Jumatatu katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, yani Israel, Rubio aliahidi kuendeleza sera ya mashinikizo ya juu ya vikwazo dhidi ya Iran, sera ambayo ilianzishwa wakati wa muhula wa kwanza wa utawala wa rais wa Marekani Donald Trump. Akiwa pamoja na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, Rubio alisema kuwa eti uwezo wa makombora wa Iran ni tishio kwa nchi za Ghuba ya Uajemi na Ulaya. Katikati ya Juni, Israel ilianzisha vita vya kichokozi dhidi ya Iran ambapo iliwalenga makamanda wa ngazi za juu wa kijeshi wa Iran, wanasayansi na raia wa kawaida. Iran ilijibu kwa kushambulia kwa nguvu, ikivurumisha mawimbi ya makombora ya balistiki na yale ya hypersonic kwenye maeneo nyeti ya Israel, ikiwa ni pamoja na Tel Aviv, Haifa na miji mingine inayokaliwa kwa mabavu na Israel ambayo ni Wapalestina. Marekani iliingia rasmi vitani kuunga mkono Israel kwa kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran. Katika kujibu, Iran ilivurumisha makombora kadhaa yaliyolenga kituo cha jeshi la anga cha Marekani cha Al Udeid kilichopo Qatar. Baada ya hapo, na kwa kuhofia kuendelea kwa vita, Marekani ilipendekeza kusitishwa kwa mapigano, ombi ambalo Israel ililikubali. Hata hivyo, mpango wa sasa wa Israel pamoja na Marekani ni kutaka Iran isiwe na nguvu kabisa na kwamba isiwe na uwezo wa kuweza kupambana, lakini hilo kwa upande wa Iran imesema haitowezekana. Iran ilikubali kuachana na mpango wa silaha za nyuklia na ilisema moja kati ya mipango ambayo haikuwepo katika taifa hilo la Kiajemi ni kuwa na silaha za nyuklia, lakini bado nchi za Magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani na Israel zimekuwa na wasiwasi juu ya nyuklia, hasa makombora nchini Iran. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.